Kwamba Bwana ako na haja na wewe, amekuja kwa ajili yako.
Amen.
Uache hizo vitu ambazo unafanya, uache vitu ambazo unategemea, maana kunaye mfalme wa wafalme ambaye amebeba suluhisho kuliko vitu ambazo unatarajia ama unategemea.
Kwa hii simu hii hata sio light. Hata sio light. Ni simu.
Huenda uko mahali pale, umesikia neno la Bwana limepita mahali hapa, ukahisi ndani ya moyo wako ya kwamba leo hii nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu, maana huyu Yesu akiingia ndani ya maisha yako, hata majina yako yatabadilika. Mpendwa, kuna mwanamke mmoja aliitwa mwanamke Msamaria ambaye walimjua kama kahaba.
Hainanga light.
Yeye akipita kila mahali anakaa suspect wa kunyang'anya watu ndoa, lakini wakati anakutana na Yesu, maandiko yananiambia hata majina yake yalibadilika. Ukisema amen nitafurahia sana.
Amen.
Aliporudi katika mji, alitoka kwa mji akienda kuchota maji kama kahaba, lakini anapokutana na Yesu, akirudi kwa mji, anarudi kama mwinjilisti.
Yes.
Anawaambia, njooni muone, niko hapa na huyo Yesu ambaye ukimpokea hata majina yako yatabadilika.
Hallelujah.
Uko hapo unahisi ya kwamba leo umesikia injili mara mingi, lakini leo unahisi ya kwamba huyu Yesu aingie katika maisha yako. Nafasi ni sasa uweze kusongea hapa mbele, tuweze kuomba ombi, na ninakuahidi ya kwamba baada ya kumpokea Yesu maisha yako yatabaki vile tena, hata majina yako yatabadilika, hata maeneo unaishi.
Amen.
Kuna watu wanakutoka wakuje Nairobi, wanahama from single to single, hawajawahi badilishiwa maisha, wanakula kukatika kung'ang'ana, yaani hawezi enda anunue hata nyama kilo moja, naende ile 50 ya 100, maana umasikini umemkamata. Lakini Yesu akiingia kwa maisha yako, hata historia yako itabadilika. Hata waliokuwekea mipaka ya kwamba hakuna mahali utaenda, wataona ukienda viwango na hawataweza kuzuia.
Hallelujah.
Uko mahali pale unaisha kwamba leo nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu, nataka jina langu likabadilike. Unaweza inua mkono mahali penye huko, inua tu mkono mahali penye huko, tutaomba tu ukiwa pale. Unahisi kwamba unataka kupokea maisha yako, sio Yesu katika maisha yako awe mwokozi wa maisha yako siku ya leo. Kuna mtu kama huyo? Kuna mtu kama huyo? Kwa pale unahisi kwamba nataka nikueleza kwamba katika kumpokea Yesu ama kuokoka, kwenda kanisani haimaanishi umeokoka. Ni vizuri kwenda kanisa, lakini haimaanishi sasa umeokoka. Hata watu wamejificha kwa kanisa lakini hawajaokoka, tabia zao zimeoza. Wakitoka kanisani wanaenda kupigania kamba ya nguo. Kwanza kama uko hapo unanisikia, unapigania kamba ya nguo, unapigania laini ya maji, jua hujaokoka. Ungekuwa kwanza kuinua mkono, maana ulikuja duniani bila chochote, unapigania vyote na utaenda bila chochote. Sijui kama umeelewa maneno. Walikuja bila chochote, wanapigania vyote na wanaenda bila chochote. That is a point. Uko pale unahisi ni wewe. Hata mfano wanauza biashara, ukiona mwenzako anauza vizuri ama anauza sana, wewe hauuzi, unasikia unanyongwa na kitu kwa roho. Hiyo ni ishara hujaokoka, hujaupokea Yesu.
Amen. Hey.
Na Yesu ataongoza biashara yako, Yesu ataongoza ndoa yako, Yesu ataongoza maisha yako.
Amen. Amen.
Hautang'ang'ana na school fees ya watoto, maana Yesu anapeana vyote.
Hey. Ndio.
Ukimpokea Yesu unakuwa umepokea vyote. Sijui kama kuna mtu kama huyo, mpaka watu wa kwao walimkataa. Yaani ukipigia mtu wa kwenye ukiona simu anaona mtu wa mashida ndio huyu. Leo niko na ujumbe, niko na mfalme wa wafalme anayebadilisha maisha ya watu. Unaweza kuinua mikono mahali huko ili tuweze kutangaza huyu Yesu katika maisha yako, na utaweza kushuhudia ya kwamba Yesu alipoingia hata maisha yako yalibadilika. Sijui kama kuna mtu kama huyo. Mwingine unapoangalia familia yenu, Yaani ukiangalia familia ni kama wewe tu ndio unategemewa, na wewe ambaye unategemewa hata wewe huwezi jisaidia. Yaani ni ishara kwamba jamii imeisha, inahitaji msaada wa ufalme wa msalaba. Uko pale unahisi ni mimi huyo, inua tu mkono penye uko, nitatangaza neno la maombi. Mkono unapoinua mahali uko, inamaanisha kwamba unakubaliana na maombi haya. Inueni tu mikono tuweze kuomba pamoja. Uko pale pia nahisi kwamba unaumwa na mahali popote. Yaani Bwana ametubariki na uwezo wa uponyaji. Kanisa letu ndio hilo umelisikia, ni Gospel Deliverance and Healing Church. Maana kwamba ni injili ya ukombozi na uponyaji. Au uko pale unahisi kwamba unataka uponyaji. Wewe ndio umeenda hospitalini mpaka madaktari wakasema hii ndio ugonjwa itakuua. Leo Yesu ako hapa kuleta yeye ni dawa. Yeye anaponya, anaondoa magonjwa yaliyoshinda Kenyatta Hospital. Anaondoa magonjwa yaliyoshinda wataalamu wa India. Tumeona watu wakaenda India kutibiwa wakarudi kwa jeneza, lakini ukikuja kwa Yesu utaishi, maana ndani mwa Yesu mna uzima, ndani ya yeye ndio uzima, ndani mwake mna uzima. Yeyote akae ndani yake, naye ndani yake hatakufa, bali ataishi, bali ataishi. Anasema yeye ndio ufufuo, yeye ndio maisha, yeye ndio uzima, yeye ndio njia. Uko pale unahisi kumpokea huyu Yesu, ukaribia hapa tuombe pamoja. Ule ameinua mikono angeletwa hapa nimuombee. Thank you Holy Spirit. Leta huyo mtu hapa ukoke. Tuimbe tu chini kwa chini. Uko pale unahisi tunataka tuombe pamoja. Alafu watumishi wa Mungu wote walio mahali hapa ninawaalika hapa mbele. Kuna maneno nataka tunene katika anga hii. Thank you Holy Spirit. Worship you Father. Watumishi wa Mungu walio hapa karibu. Neema. Yes Lord. Wewe ni wa neema. Yes Lord. Ni wa neema. Neema, neema, neema. Inua mikono kama mwabudu Bwana. Inua tu mikono. Inua mikono hapo juu. Wenyeji, wenyeji. Inua mikono juu. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono tena. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Asema, Baba yangu, Mungu wangu, siku ya leo nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo ninakuja mbele zako, naomba ukanisamehe dhambi zangu, ukanitakase kwa damu yako, ukayafute majina yangu kutoka vitabu za maangamizi.
Baba yangu Mungu wangu, Siku ya leo nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, siku ya leo nakuja mbele naomba ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako, uyafute majina yangu toka katika vitabu za maangamizi.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika majina yangu kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, ninakupenda, ingia ndani ya moyo wangu, ukanibadilishe, ukanioshe, ukanifungue, nitenganishe na kila maroho yaliyonifunga, yanayonizuia kusonga mbele, yanayonizuia.
Yesu Kristo, nakupenda, ingia ndani ya moyo wangu, kanibadilishe, nioshe, nifungue Bwana, nitenganishe na kila maroho yaliyonifunga, yanayonizuia kusonga mbele, yanayonizuia Isikutumikie.
Mungu, Tumikia siku ya leo, Shetani, Shetani, wewe na kazi zako, kuanzia leo mimi sio wako, niwachilie, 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 nimekusambaratisha.
Siku ya leo. Shetani, Shetani, wewe na kazi zako, kuanzia leo mimi sio wako. Niachilie, niachilie, niachilie. Nimekusambaratisha.
Tangaza, tangaza, sema niwachilie, niwachilie, niwachilie. Nina nguvu za giza, unakusambaratisha, niwachilie. Wewe ambao umeomba hilo ombi, leo hii umeokoka.
Ndio.
Baba, ninaombea aliyetangaza na ninamwombea ukapokee nafsi hiyo. Kuanzia leo, tuma malaika wako akamuongoze. Mwingine ameamini akiwa kwenye nyumba yake, mwingine ameamini akiwa barabarani, na mwingine katika ukumbi huu. Bwana, nimealika mioyo hizo mbele zako, umezijua kutoka ndani, maana uliziumba. Bwana, ukazitawale kuanzia leo, kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Kuna watumishi wa Mungu mahali hapa, nitakuwa naalika kila mtumishi ananena jambo kwa ajili ya maeneo haya na kwa ajili ya madhabahu ambayo ameweka mkutano huu, alafu anapea mwingine, alafu baadaye alika mtume Mwangala atakuwa anatufungia kwa maombi, na Roho Bwana ama Mungu wa majeshi atatubariki.
Hallelujah.
Karibu mtumishi.
Thank you. Nataka nishukuru wakazi wa mji huu na ninaitwa Pastor Joseph Juma Wanyama, nikiwa niko hapa ni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, na nimekuja kuambia kwamba Yesu anawapenda, na mkiwa hapa nyinyi ni watu wamebarikiwa. Na katika madhabahu haya tunaomba mkaweze kuyaangalia vizuri na muweze kuyafuata kulingana na neno litanenwa kesho na kesho kutwa.
Yes.
Mungu awazidishie na Mungu awape kwa kile mumetumia, awazidishie katika jina la Yesu Kristo. Asanteni.
Yes.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Wakazi wa eneo hili, Mungu awabariki sana na abariki nafsi hizo ambazo zimesikia sauti hiyo, na ningeomba kila mmoja apokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, kwa sababu ukimpokea hiyo Yesu mambo yote yanaenda yakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukibatizwa kwa jina la huyu Yesu, maisha yako yanabadilika, magonjwa yaondoka kwako kwa jina la Yesu. So watu wa eneo hili, watu wa madhabahu ya The Healing and Deliverance Ministry, Mungu awabariki sana na watu wa eneo hili kwa kutukaribisha. Kwa majina naitwa Pastor Dickson. Mungu awabariki sana. Thank you.
Pigie Yesu makofi. Karibu mtumishi Evans uweze kusema kunena neno kwa ajili ya anga hii na pia kunena neno kwa ajili ya kanisa, na mambo itakuwa mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri sana, makofi mazuri sana. Mungu ametenda, alijua hii siku kabla ya sisi kuijua. Wale wenyeji wako mahala hapa siku ya leo, muko na bahati sana, maana haya madhabahu hayataenda bure bila kubadilisha maisha yako. Kulia kwako kumefika mwisho siku hii ya leo.
Amina. Oh yes.
Mungu amekubariki, Mungu amekujua, amekutambua na anataka umtumikie. Kwa hivi leo tangaza msimamo, mtumikie huyu Yesu naye hatakuacha.
Amina.
Ni Pastor Evans by the power of praise kutoka Kayole. Abarikiwe sana.
Amen. Amen. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe. Anaitwa Pastor Felix. Anataka pia mimi kumshukuru Mungu kwa kutuleta mahali hapa, kwa sababu amekuwa na sababu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiona kwamba haya madhabahu inakuja mahali hapa, ako na lengo kwa ajili ya maisha yako na uweze kuona mwangaza ili uweze kumfuata huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika hii safari mpendwa, utakapoona mwangaza tena usikubali kurudi katika giza.
Oh yes.
Kwa hiyo mimi nitakushauria kwamba usimame katika mwangaza na katika utakatifu, ufate mahali penye tuna mwangaza wa Yesu Kristo, na Mungu atakubariki. Barikiwa.
Amina. Wachungaji, mchungaji yote wako hapa, hata wale nafanya nao kazi, naweza nena jambo ili mambo yako mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaniona nipungie tu mkono. Haleluya. Kwa hivyo wakaji wa mahali hapa, ninashukuru na ninajua ni jambo itakuwa baraka sisi kuwa mahali hapa Kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatujakuja kukuletea udini, ila tu tumekuja kukuletea neno la Mungu na uweze kulipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua watu wengi wakisikia neno la Mungu, wengine wanasikia kuchoka, labda wengine wanatumia madawa, inakuwa ni ngumu kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hayo madawa tukiwa pamoja na wewe kuanzia leo, nina matumaini ya kwamba itayeyuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na utakapompokea Yesu utajua kwamba Yesu ni zaidi ya madawa.
Amen.
Ubarikiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Lazarus, nikiwa nafanya chini ya Apostle Fred. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliye hapa yote. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi tunashukuru Bwana kwa ajili ya wale wamesikia neno hili, na tunatangaza kwamba Bwana akabariki mji huu, akabadilishe mji huu, na neno la Bwana likakubalike mji huu.
Amen.
So nataka nialike mtumishi wa Mungu Apostle Mwangala aweze kutukamilishia kwa maombi, alafu injili itasonga mbele.
Amen.
Inua mikono zako wakati tunapoenda kumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunasema ni asante.
Yes.
Asante ni kwa sababu ya tarehe 21 ya leo. Baba, mwezi wa 11 umekuwa Mungu wa baraka na umekuwa Mungu wa dhamana. Asante ni kwa sababu ya Gospel Deliverance and Healing Church, kwa sababu ya kuandaa mkutano wa leo. Baba, tunaenda mpaka siku ya Jumapili, tunatangaza uwezo wako na mamlaka na neema. Baba, tunatangaza nguvu na kibali. Hii kuruseli itaendelea, hakuna yoyote atakayezuia. Baba, tunatangaza watu kuokoka, vijana wataokoka, wazee wataokoka, wamama wataokoka, Injili itabadilisha mioyo za watu, walevi wataokoka, vijana wataokoka. Baba, tunasema ni asante. Aka ya Kioi tunaiweka mikononi mwako, achilia neema na kibali Jehova, wacha mafuta mabichi akashuke, watu wakapone mahali hapa, watapona kansa, watapona nimonia, high blood pressure, watapona TB, magonjwa ya kisukari yote yataisha. Asante maana utatenda. Baba, mtumishi wako amelileta neno hilo, neno likakubalike, watu wako wakafunguliwe, wenyeji wa maeneo haya wakapokee neema, wafanya biashara neema ikawafunike. Baba, tunasema ni asante. Kila yoyote amekanyaga mahali hapa muonekanie. Huyo mama mwenye kibanda muonekanie. Huyo mama anawasha moto muonekanie. Huyo anauza sambusa muonekanie. Huyo anauza samaki muonekanie. Huyo anauza sukuma muonekanie. Huyo anauza nyanya muonekanie. Hatabaki sawia tena. Asante maana utatenda. Baba, kesho tutakuwa mahali hapa, miujiza na ishara zitaonekana, watu watapona, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, waliopooza watapona. Baba, tunasema ni asante. Washirika wa Gospel Deliverance and Healing Church tunaweka mikononi mwako Baba, achilia neema na kibali. Waimbaji mikononi mwako. Wewe pepo la revenge, hapa una revenge, unaanza kufuata watu wakati usiku wamelala, magonjwa inaanza kutokelezea, wanaanza kuota ndoto mbaya mbaya. Hizo ndoto tumekemea, ndoto za watu waliokufa hizo zote tumekemea. Maroho za kufuatwa na umbwa, maroho za kufuatwa na umbwa. Mtu anaota anashikwa na maskari, mtu anaota analala na mwanaume. Hilo pepo nimelikemea, hilo pepo nimelikemea, hilo pepo nimelikemea, hilo pepo nimelikemea. Wachawi wa hii area wanaotaimwa.
Wakati usiku tumelala, wanakuja hapa kutembea miguu tupu. Wakikuja kutembea miguu tupu, wachomeke na moto, wachomeke na moto. Nyinyi wachawi wa Ukambani, chomeka na moto. Nyinyi wachawi wa Ujaluoni, chomeka na moto. Nyinyi wachawi wa Luhya, chomeni na moto. Asante maana utatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Peana Yesu sadaka mzuri ya wako. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Wewe ngoja kidogo. Wapendwa, kesho tutakuwa hapa mapema. Wakatae kwa kubali, tutakuwa hapa. Wapinge wasipinge, tutakuwa hapa. Ururutai Ruai area, sema wapotelee mbali, sema biashara zitaendelea.